Nzioka ni mzaliwa wa hapa Saramson, na hili jambo la Saramson ni swala nyeti sana, kwa sababu nadhani hata wakati mashamba yalipokuwa yanagawa, baadhi ya waandishi wa habari walizuiwa kuingia hapa. Waandishi wa habari walizuiwa kuingia hapa, kumaanisha kulikuwa na jambo fiche lililokuwa linaendelea hapa, na zoezi lililoendelea hapa halikuwa zoezi la haki, kwa sababu labda kuna mabwenyenye na viongozi serikalini walikuwa na ila na hili shamba. Nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu utakuta familia Kenyatta imetoa shamba, lakini unakuta wazee wa mitaa walipelekwa shule pahali wakakaa. Wakifika kwa boma, kama wameambiwa waandike kila mtu mwenye kitambulisho ama familia, wakifika wanasema kama ni kwa mzee huyu, huyu ni hii boma mzee, au wengine ni watoto, ni mtu ana familia, ananyimwa shamba kwa sababu kile walichokuwa wameahidiwa hatujui. Na viongozi, watu walilia viongozi sana wa serikali walikuja hapa, governor alikuja, walikuja mpaka aliyekuwa regional commissioner wa hapa Bwana Mwara alikuja, watu wengi sana, na kulikuwa na vurugu, lakini hakuna haki ilitendeka. Ukiongea sana, ukionekana unaongea sana kwa vyombo vya habari wapi, unatafutwa mpaka wengine wanatoroka. Unaweza ushe shamba ukatoroka hapa Saramson, unafuatiliwa, sababu hatujui. Tungeomba serikali, kama hili jambo lilikuwa la haki na ukweli, we need to request the Director of Criminal Investigation ama EACC waingie hapa Saramson, waangalie walengwa waliokuwa wanapewa mashamba walipewa, na kama wakupewa, kwa nini wakupewa? Na kwa nini zile title ziliunganishwa? Unakuta mtu na familia moja wanaunganishwa watu tatu wanne, kwa nini? Kama kweli sisi ni Wanakenya, tutendewe haki kama Wakenya wale wengine pale wanatendewa haki. Tutendewe haki kama wengine wa Kenya popote pale wanatendewa haki. Hii zoezi linafaa kuchunguzwa na Criminal Investigation Department iingie ichunguze. Na kwa sababu najua ni vigumu, kwa sababu labda kuna viongozi hata wa serikali wana mashamba humu.
Kwa hivyo unaona ukora ulifanywa na nani?
Kuna uongozi uliokuwepo. Uongozi uliokuwepo, nadhani kuna ukora ulifanyika. Haikuwa jambo la kawaida. Kwa sababu nikuulize, kwa nini mwandishi wa habari wewe uzuiwe kuja kuhoji watu? Kwa nini? Watu wakata Musi FM wakaja na wengine wakilete misaada. Mbona walizuiwa kuingia Njukini? Wakakutana na serikali. Why? Kumaanisha kulikuwa na mambo fiche. Kwa hivyo kama sio, hakuna jambo la wanalotaka kuficha hapa. Tunaomba serikali kuu ilete investigation new department hapa, ichunguze hizi zoezi liliendeshwa vipi, kuanzia waliokuwa wazee wa mitaa iliendeshwa vipi, kwa sababu waliokuwa wazee wa mitaa, I'm sorry, utaweza kuta yeye na mke wake wana shamba sawa sawa, ila unakuta familia moja ina title deed moja, na wale walikuwa wanaongea ongea wengine wanapigwa kalamu. Kwa hivyo tunaomba serikali ya Uhuru Kenyatta, kama kabisa Kenyatta alitoa, familia Kenyatta ilitoa shamba kwa maskwata wa Saramson, wachunguze kama maskwata wake walipata shamba. Kama wangekuwa wamepea watu mashamba, hawa watu hawangekuwa huko milima, hawangekuwa. Lakini we have so many foreigners kati yetu, so many foreigners. Na hili jambo limeanza mbali, kwa sababu hata kuitwa scheme, there is a reason why, kwa nini iliitwa scheme. Kwa sababu scheme inaweza ingiza mtu yeyote kutoka pahali popote. Hapa tukusema ukweli, katika uongozi katika elected leaders, mi naweza sema mtu ambaye anajaribu kukaa na watu wa hapa ni MCA Omari Nguzo. Kusema kweli, Mheshimiwa Omari Nguzo anafuatiliaga maslahi ya hapa, anafuatilia mambo ya hapa. Hapa tuna shule Saramson Primary School. Saa hii wazazi wanachanga kujenga, na we have elected leaders ambao wanafaa kujenga. Mnasema kuna 100% transition. Saa hii tunachanga 500 500 tujenge madarasa na CDF ipo. Kwa sababu viongozi hapa tuliowachagua wengine tunaishi kiukabila zaidi.
Tunakaa kiukabila zaidi. Nikwambie hivi, hapa tunaishi kiukabila. Yaani kama hujapiga kura kwa mtu fulani na akipita, unaishi ile wakati wa Moi. Siasa mbaya, maisha mabaya. Ndio hiyo sababu baada ya kura mliona kile tulifanyiwa hapa Saramson.
Jumatatu tulikuwa kwa mkutano na hakuna hata swali yoyote tulijibiwa. Tulitoka na maswali hata sisi na hatukupata jibu. Hata tukililia ma MCA wetu anasema wao hawakushirikishwa kwa mkutano. Tutalilia nani mwingine?
Mimi majina naitwa Mwikali Josephine Mwikali wa Mbindio. Mimi ni mkaaji wa hapa. Niko na watoto 7. Boma yangu ni ile unaona pale chini, ile ya matope matope, ile iko na green kamiti hapo. Mashamba ikipeanwa, mimi niliachwa hapo hapo tu. Na mimi hali yangu si nzuri, mimi ni mlemavu. Nikiwa hapo, hiyo shamba tangu ikatwe ndio nilikuwa ninalima, sijaiona mwenyewe. Ninakaa hapo tu mpaka leo. Nikafuatilia juzi, nikaambiwa hiyo shamba na ingine hapo zilikuwa zimebaki bila watu, hizo shamba yote tatu ziko na mwenyewe ako na title. Sasa mimi nikabaki hapo, sijui niende wapi. Sijui niende wapi, nikamuuliza OCS juzi pale kwa mkutano, hali yangu si nzuri, mnaniona, niko na watoto, nitapeleka wapi? Akaniambia hataki kujua. Akija Jumatatu asinikute hapo, niende niombe kwa majirani nikae. Sasa mimi jirani yangu si ni Kenya. Nataka nijue kama mimi si Mkenya, nionyeshe mahali nitaenda jamani. Na mama yangu mimi sina hata mama, sina baba. Niko hapa tu mwenyewe. Mama yangu alikufa 1990 tukiwa ng'ambo ile pale kwa ile mto. Tukaja tukachukuliwa na Wasamaria wema, tukaenda tukalewa, tukakua. Kurudi hapa ndio nikaja kukaa hapo. Sasa mimi sijui nitaenda wapi.
Kila yani jambo likitokea pengine nakuta management wako hapo na ndio walitupatia mashamba. Sasa bala tufuatwe na serikali, ni serikali peke yake inafuatwa na kampuni. Sasa swali lingine tena nauliza, hii kupewa mashamba, maana nyinyi watu mnaelewa zaidi. Inakuwaga na yani milima huwa zinatolewa title deed, maana naambiwa iko na title deed. Mimi nikiona nikifikiria sana, naona pengine hizi mlima ziko na madini fulani. Sasa pengine inaweza kuwa ndio wanataka kuhifadhi, waje pengine hao ambao wanakaa kwa mlima wakiwatoa, maana wakiendelea kukaa hapa hawatakuja kunini, pengine kuja kutoa hiyo madini yao. Sasa wanaondoa ili pengine wanini hii milima waizuie, pengine waje kunini kufanya magendo yao na nini na serikali ya kaunti.
Na mimi ni mkaaji wa Saramson, na hapa Saramson tukiandikwa nilikuwa hapa, na mashamba yakipeanwa nilikuwa hapa. Lakini naendelea kuchangia hapo mashamba yalipeanwa kwa njia ya ufisadi. Maana kwa mfano naongelea juu yangu, mimi niliandikwa. Na mpaka leo hii sijawahi ona title yangu. Na niliandikwa na mtu ambao simjui. Na nilipoandikwa na mtu ambao simjui, nilikaa nikaja kuitwa na surveyor mmoja. Akaniambia aliuziwa hilo shamba yangu. Kwa hivyo mimi hapo nilipo nijue yeye yuko hapo. Nilipoambiwa hivyo nikamuuliza aliyekuuzia ni nani na mbona sikumuona, na nikamuuliza huyo ni mtu ambaye tuliandikwa pamoja, kwa nini hakuja akaniona ndio nijue kama anauza shamba? Akaniambia hiyo haikuwa ina maana. Ye maana nikamuuliza unauziwaje shamba ambao hujui mahali iko? Akaniambia yeye ndio alikuwa anakatakata mashamba. Kwa hivyo hata kama hakuja kuoneshwa anajua shamba mahali iko. Yeye kama nataka hilo shamba nimrudishie gharama. Na ukiangalia katika hili eneo ni watu wengi ambao wamepata kupoteza haya mashamba, walihesabiwa na hawajawahi pata. Kwa hivyo hapa tuko na shida nyingi sana, na mashamba pia watu wanaendelea kunyang'anywa. Ukiwa kwa shamba unakuja unaambiwa hapa si kwako, ondoka. Mimi langu ndio hilo.